Kocha na wachezaji wa timu ya taifa ya kinadada wasiozidi umri wa miaka 20 wanadai kwamba ukosefu wa muda wa kutosha kujiandaa ulichangia matokeo duni katika mashindano ya ubingwa wa voliboli Afrika. Kenya ilimaliza katika nafasi ya 5 kwenye mashindano hayo ambayo yalikamilika siku ya Jumapili ugani Kasarani. Kenya ilifungua kampeni yake ya ubingwa wa voliboli ya Afrika kwa kinadada wasiozidi umri wa miaka 20 kwa kishindo kuwalaza Tanzania seti 3 bila jibu za alama 25 kwa 15, 25 kwa 21 na 25 kwa 11. Ila mambo yaliyoendea mrama kwenye mechi mbili zilizofuata ambapo walichapwa na Nigeria kisha akapoteza dhidi ya Cameroon seti 3-1 na kukosa kutinga nusu fainali. Baada ya Kenya kubanduliwa kwenye mashindano hayo, walilazimika kucheza na timu ya taifa Demokrasia ya Kongo kutafuta nafasi ya 5, ambapo Kenya iliibuka na ushindi kwa kuwapiga DR Congo seti 3-1.
There was very little time for the team to gel and bond, and we have accepted next time. I hope the championship will come when we'll not be having the other championship, that is the school competitions.
Misri walishinda seti ya kwanza alama 25 kwa 18, ya pili alama 25 kwa 10, kisha wakafunga kazi katika seti ya tatu alama 25 kwa 13.
Egypt has a very huge team which works the tactica before each and every game. That's what I think us other teams in the African continent we should be focusing on.
I would love to see one day most of the countries participate in this championship. It's only this way that African we can improve, all of us that will be able to compete with the other European or American countries in the future.
Kufuatia ushindi huo, Misri ambao wameshinda taji hilo mara 8 katika historia watawakilisha bara Afrika kwenye mashindano ya dunia mwakani nchini Mexico.